Shughuli sasa ni ya kudunda viwanjani haraka upesi, wananiita Joshua Makori. Shughuli ya kukarabati uwanja wa Ngong imeanzia kwa ua ambao utauzingira uwanja wenyewe, huku shughuli nzima ikitarajiwa kuchukua miaka 2. Uwanja huo ni mmoja kati ya viwanja vitatu ambavyo serikali ya kaunti ya Kajiado imeweka katika ramani ya kuviimarisha.
Uwanja huu wa Ngong ulioko katika kaunti ya Kajiado, ukarabati wake umesuasua kwa miaka kadhaa sasa, lakini Gavana Joseph Ole Lenku ametoa hakikisho kwamba safari hii ukarabati utafanyika ndani ya kipindi cha miaka 2 ijayo, na iwapo ukarabati huo utakamilika, bila shaka utawanufaisha wakazi wa hapa na timu za huku na wanariadha wa hapa. Na kumbuka uwanja huu uko katika mji wa Ngong, mji ambao uko katika anga ya juu, anga ambayo inalinganishwa na ile ya Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambayo inapendelewa 100% na wanariadha kufanyia mazoezi. Manake ukikwisha kufanya mazoezi katika anga ya juu kwenda kushindana, unaandikisha ufanisi.
Tukiona Ngong hatuna uwanja sababu huwa tunaendanga uwanja ya kanisa, sometimes tunapata imefungwa, sometimes haiko mzuri. So tumeathirika sana kama wakimbiaji wa Ngong sababu ya stadium, hatuna stadium hata moja pa Ngong. Mtu ukitoka Iten lazima utafika Ngong ndio uende ng'ambo, ukikuja Embassy lazima utafika Ngong utrain hapo ndio uende Embassy, ama ukirudi kutoka ng'ambo, for example umefika usiku, asubuhi utakuja Ngong ufanye mazoezi yako ndio travel home. So Ngong imesaidia wakimbiaji tuseme all over the country sababu destination ya mwisho ni Ngong.
Ukarabati uliokwama hapa umehuishwa na mara hii umeanzia kwa ujenzi wa ua.
Hivi karibuni tutaanza kuweka turf pale kwenye hiyo uwanja so that hiyo uwanja ikuwe pia ni mahali ya riadha na mahali ya mpira. Tunajua Kajiado imekuwa na talanta nzuri katika michezo za mpira na pia katika hali ya mbio.
Sio uwanja wa Ngong tu ambao utajengwa.
Serikali ya kaunti itajenga uwanja tatu, moja Ngong, moja Kajiado Town na ingine Kitengela, ambaye ninajua ita supplement sana michezo hapa Nairobi ama michezo ya kimataifa katika taifa letu. Na kwa hivyo tunataka kuweka mchango wetu kama serikali ya kaunti katika ramani ya Kenya kama kaunti moja ambayo iko na uwanja za michezo za kisasa. Na kwa hivyo hiyo ujenzi inaendelea na itakamilika kwa chini ya miaka 2.
Ukarabati huu umekisiwa kugharimu mamilioni ya hela.
Unajua ilianzishwa kwanza hiyo ujenzi na serikali ya kaunti iliyopita ambaye walitumia zaidi ya milioni 140. Lakini ukikisia ile kazi imebaki sasa ndio ikamilika itahitaji kama milioni 80. Na kama serikali ya kaunti mwaka uliopita tuliweka milioni 40, na mwaka huu sasa katika bajeti tunatayarisha tutaweka hiyo tofauti ndio ikamilike.
Wanamichezo hodari wametokea katika kaunti hii ya Kajiado, akiwemo mwanasoka bora wa ligi kuu ya kandanda humu nchini msimu wa mwaka 2018 Eric Kapaito wa Kariobangi Sharks.
Marshall anatoka hapa kwetu kwa sababu hata yeye pia ni mkaaji wa hapa. Marshall Mulwa ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa taifa hii ya Kenya ametoka mahali hapa. Na ukiangalia watu kama hawa ndio wanafaa kuwekwa katika county government, wale watu ambao wana maono ya kimichezo ambayo inaweza saidia vijana kwa sababu wamekuwa mahali pale.
Ruth Chepngetich ambaye amekuwa world champion atrain Ngong, Makau mwenye amekuwa former world record holder ametrain hapa Ngong.
Na tunajua tuko na talanta nzuri, lakini kumekuwa na ukosefu wa sehemu kwa hiyo talanta kukuzwa. Na kwa hivyo katika mpango yetu tunataka kukuza hizo talanta, na natoa hakikisho kwa vijana wetu kwamba hizo talanta zao watakuwa na mahali ya kukuzia.